Safi, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, mchezo umetamatika kwa kushinda goli moja, lakini inaonekana nguma ilikuwa ngumu kweli kweli.
Mechi zetu zote ngumu, hamna mechi nyepesi. Ujue timu zinazopewa pewa pesa kwa kukamia kamia hizi zinakuwa na zisumona kwa cheza ovyo. Lakini nimefurahi mara hizo mbili. Nimefurahi tumepata pointi 3. Lakini nimefurahi tumelisugua lile toto lao paka la majalalani.
Mmelisugua nini?
Tumelisugua toto lao la majalalani. Lile si toto lao lilitumwa.
Ili toto la nani kwani?
Si toto lao wale wenyewe mwiko nyuma. Mwiko nyuma lile toto lao. Sasa tuambie hivi, bado wao. Yaani hatutofungwa na mjinga yote katika hili.
Bado wao mnataka kwenda kulipa kisasi kwao.
Bado wao. Sisi timu yetu ni timu ya mpira. Ndio maana nikawaambia Singida wacheze mpira ili watu wapate furaha. Sasa wao naona kama walikuwa wanacheza vurugu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tupata pointi 3, tujipange, tunakutana Manyara. Tunakutana nao tena. Tunawatoa, tunaingia fainali, tunakuwa na mechi na nyuma mwiko hizo.
Mbili.
Fainali pamoja na ya ligi. Sasa waseme watacheza ng'oo au hawachezi ng'oo.
Imeonekana kuna baadhi ya matukio hivi Jonathan Sowah kama zilikuwa ni penalty kama mbili hivi, watu wanalalamika huko, wanabebwa Simba leo.
Akaoshe vyombo kwa injinia, hawezi mpira. Yule kazi yule si mfanyakazi wa injinia wa ndani, akamsaidia kuosha vyombo. Ila sio mpira, hamna beki ambayo itakaa pale nyuma Sowah akapata goli kwenye Simba. Mchezaji wa kawaida sana. Na shangaa wenyewe Singida wanaongea ongea. Yule mchezaji wa kawaida kaja na wale Medeama wamechukua goli hapo wa penalti, anapiga kama vile mtu labda vile kama vile kawekewa mkono nyuma hivi. Anacheza cheza kifarafara. Tumwambie hivi, aende kamoshe injinia vyombo ila sio kuwafunga Simba.
Kaka Shabani, ulikuwa na mudi gani wakati mnashambuliwa?
Nilijua hii mechi ni ngumu. Kwa hiyo nilikuja nikiwa na attention zote. Kwa hivyo kwa nashambulia nilikuwa namuomba Mungu wangu tu ili mradi tupate matokeo. Tulichohitaji tupate matokeo, mambo mengine tuyaache. Kesho naanza safari ya kuelekea Babati inshallah.
Kwa hiyo umekiri kwamba leo Singida alikuwa bora kuwazidi nyinyi.
Mechi za Singida zote ni ngumu, lakini sie ni bora. Hawezi kuwa bora kati toka timu izaliwe hajatufunga. Hawezi kuwa bora. Bora ni Simba ambayo inashinda. Singida toka wazaliwe kutoka katika zipu ya wazazi hawajawahi kutufunga.
Singida Black Star.
Toka wazaliwa kutoka kwenye zipu ya wazazi wanabadilisha jina tu, Black Star, sijui Black mweusi, Black sijui nyekundu, Black vipodozi, hawajawahi kutufunga hata siku moja na hata tufunga.
Kuna muda uwanja ulikuwa kimya kaka Shabani.
Mechi ilikuwa ngumu, ila tuseme hivi, yote kwa yote dakika 90 Steven Desse Mukwala. Steven Desse Mukwala.
Maana
Steven Desse Mukwala kafunga goli moja maridadi, lilikuwa linaingia kwa golikipa, namuona anapokimbilia ule mpira, utasema labda Shangingi yuko kwenye shindano wa umisi alipokuwa anaenda. Hiyo ndio Simba Sports Club.
golikipa wa Singida
Alikuwa si ndio golikipa wa nyuma mwiko, wamemweka kama vile mbegu kule, wamchukue waje wamlete.
msimu ujao.
Golikipa wao wamemweka mbegu na Sowah ndio mshambuliaji wao. Tutawaburuza sana msimu ujao.
Umeona barua yao Young Africans?
Ya nini?
Wanasema kwamba nyie mna tabia ya kupiga mashabiki zao, mnadhalilisha jezi zao, mnazichana hadharani.
Tutawatandika sana. Tutawatandika sana. Sio ile tu, tutawatandika sana. Yaani sio hiyo, tutawatandika.
Wanasema
Yaani tuambie wewe, ambie hivi na wanasikia nani clip hii. Atakayeshoboka tutamtandika.
kwamba nyie hamna uungwana kwenye mpira.
Hatucheki na kima yoyote, tutawatandika. Si yule jana kavaa msuli, amevaa msuli kama Khadija Kopa.
Kwani wao wanaungwana gani?
We mtoto mzuri anakatakata viuno na msuli, mashaallah. Ali Kamwe, nitumie video yako wakati unakatika katika mtoto, nimeipenda mtoto maridadi mashaallah. Tuma video yako. Maana Ali Kamwe alivaa msuli hapo akalacheza ile nini ile kuna nazi kuna Ali Kamwe kakuna nazi mpaka nimesikia raha. Anajua kukuna nazi mashaallah.
Kuna sherehe wakafanya kusherehekea nyie kukosa kombe.
Sherehe wameandaliwa na Waarabu. Waarabu tunajua mabasha unga, na amepigwa kuna nazi hali anakatika. Kuna nazi kuna. Ali, nitumie video yako nimeipenda. Nikikaa nyumbani testa yangu ya kupata spidi, nikiangalia msuli wa Ali Kamwe unavyocheza, mi raha.
Burudani. Kaka Shabani, unanifurahisha sana.
Naam. Hiyo ndio Simba Sports Club na huo ndio ubaya ubwela. Singida tuambie hivi, ule ndio ubaya ubwela sasa.
Huo unaoendelea.
Na ubaya ubwela unahama unahamia Manyara na tunacheza fainali.
Finali mnakutana yeye mwenyewe.
Kutana na mwiko nyuma, tunauchomoa mwiko linabaki tundu.
Yule ambaye mlimkimbia.
Nani? Wamekimbia wao, kwani mpaka leo hataki kucheza nani? Wao Simba kaandika hatuchezi. Wao ndio wanaandika wachezi ng'oo. Sasa tunawaambia hivi, watacheza, watacheza na watacheza na mechi zote mbili watacheza. Kudadadeki.
Finali mbili kwa hiyo hapo.
Wanacheza mechi zote. Mimi nikwambie kitu tu, wanacheza mechi zote. Hamna atakaocheza. Tunaenda kuliburuza lile toto lao na finali watacheza na mechi ya ligi tarehe 15 watacheza.
Kipindi mpo kule mnacheza finali, wao kuna mechi waliandaa hapa dhidi ya hao wa Singida.
Walikuja kutoa mbinu. Unaona kama kidogo ziwapalie leo.
Wamezika sana.
Wamezika nini sasa?
Wamezika sana vichwa vya paka weusi, wamezika sana misukule, wamezika sana vitu vya ajabu. Ila sisi tumeshushwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana tunaombewa na manabii, tunaombewa na mashehe, tunaombewa na mapadri, tunaombewa na watoto ambao hawana dhambi. Kwa hiyo hata ukizika dua zetu zinakuwa burudani. Tuwaambie tu kwamba tukutane Manyara. Tunaenda kucheza na Singida Manyara. Nguvu walizoweka hapa, hapa waliweka 300. Manyara waweke 500 na tunawapiga mkojo huo, tunawaondoa.
Anaongoza ligi lakini alama moja.
Goli la mimba hilo. Goli la mimba hilo.
Moja.
Hata ukifanya 7 8 mbwembwe, la mimba hilo.
Mkishinda mechi zote.
Goli la mimba hilo ndo tumemkojoza leo.
Young Africans hata mshinde mechi zote anaongoza na alama moja.
Yanga nani bwana, achana na Yanga bwana, Yanga nani? Si tunamtaka yeye. Yes, kasema si tumekimbia tuna mbuzi. Sasa mbona anaandika achezi ng'oo? Kama wewe mwanaume rijali, sikatufunga mara 4. Kila mtu ukikutana naye unampiga, unaweza kumuogopa?
Haumuogopi?
Hata akigongea usiku wa manane na usingizi lazima umpige. Hasa aje uwanjani aone shughuli yetu sisi wana Lunyasi, wana ubaya ubwela.
Kwa hiyo unawaambia waendelee kucheza kuna wakisherekea nyie kulikosa kombe.
Sio wacheze wakate viuno na misuli, tunapenda ile. Ali Kamwe laini, Privadinho laini. Yule mwingine nani yule wanamuita mtoto nani mzuri mzuri yule apiga picha yule. Nani yule? Abdullah Alwatani naye laini, watoto laini, misuli ile kama wangevaa bukta ndani wasingekuwa wanatikisika. Sasa wamevaa nini wale ndani? Mashaallah. Mashaallah Ali, mashaallah Privadinho. Mashaallah Alwatani, mashaallah. Tunaomba video mtume nyingi ili tuzione.
Shabani, mechi zenu huaga zinakuwa na makelele kuhusu waamuzi. Hii nayo tusubirie kelele kuhusu RCC.
Kwa sababu Simba anashinda. Goli lile niambie.
Sio kwamba kwa sababu mnabebwa.
Ngoja, goli lile waliofunga Simba lina utata gani? Kama wewe mwandishi.
Lile halina utata.
Halina utata. Ila utata uko wapi?
Watu wanauliza masuala ya penalty zile za Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah mfanyakazi wa ndani wa Engineer Hersi.
Sio mchezaji wa Singida.
Sio mchezaji wa mpira. Ndio maana amesema baba yake nani? Engineer Hersi. Sasa hapa si tumecheza mpira, hapa kuna baba hapa.
Mimi nimemaliza kaka.
Nashukuru sana, karibu sana Mpira Pesa.